Natokea Buhimba na shuhuda nyingi sana, ila hii ni kubwa kuliko zote. Mimi nina miaka mingi, ni mkubwa hivyo unavyoniona, nilikuwa sijabahatika kuolewa wala kupata mtoto, lakini mwaka juzi nilikuja huku kwenye msiba, mama yangu akanishauri nije kusali hapa, nikawa ninadharau, ila nikaja, lakini sikuwa na imani ukweli. Lakini nikawa nakuja nakuja, nilipokuja kuondoka nikaondoka, nikakaa kwa kipindi kifupi tu, nikapata mchumba, nikaolewa, nikakaa naye mwaka mzima, sijabahatika kupata mtoto. Lakini mama yangu akaniambia uwe na imani, nitakuwa na kuombea kwa nabii ninaposalia mimi. Akawa anakuja na picha yangu na nguo, akawa ananiombea. Nikawa nasumbuliwa na tumbo linanisumbua sana, lakini namshukuru Mungu kupitia maombi na picha aliyokuwa anaibeba mama yangu nimebahatika kupata mtoto ambaye ni huyu hapa.
Mama njoo. Mama njoo.
Lakini kipindi cha mimba yangu nimepata tatizo na shida kubwa sana, kwa sababu nilivyobeba mimba mimi sikujua kama nimebeba mimba. Niliumwa sana, nikaumwa tumbo linanisumbua, naenda hospitali, napiga ultrasound lakini sioni chochote. Lakini nikasema, nikawa namwambia mama, nikamwambia mama, kama unaomba uombe sana, maana ninaota ndoto mbaya mbaya sana. Mara ya kwanza nikaota mtu anakuja kunipiga tumbo, akanipiga tumboni, tumbo usiku kucha sikulala mpaka nakuja kufika huku, nikawa nasumbuliwa na tumbo. Mara ya pili nikamuota mtu anakuja, huyo huyo anakuja ananiambia usipoangalia vizuri utakufa na hilo limimba lako, usipokufa wewe atakufa mtoto. Nikamwambia mama, mama akaniambia uwe na imani na kuhakikishia kwamba hautapata chochote. Nikamwambia mimi mama, natoka huku narudi huko nyumbani. Akaniambia sawa. Muda ninataka kuja huku, nikapanga nitakuja wiki kesho. Akaniambia sawa, nijipange kwanza. Lakini cha kushangaza mimi ghafla nilianza kuumwa, kichwa kilinisumbua sana, nikashindwa kuvumilia. Nikamwambia yule mume wangu, mimi ninaenda nyumbani leo, ninaenda nyumbani leo, ninapanda daladala, naenda stendi kupanda gari, naenda nyumbani. Akawa anielewi. Nikamwambia mimi naenda nyumbani leo, ninaenda nyumbani. Sasa muda nimepanda daladala naenda nyumbani, nikawa ninasumbuka sana kwenye gari, natapika sana, tumbo linaniuma, kichwa kinaniuma. Wakaniambia uende hospitali, nikamwambia siendi hospitali, naenda nyumbani. Lakini ilikuwa siku ya Jumanne. Sasa siku ya Jumanne mama alikuja hapa na picha yangu. Wakati yupo hapa kwenye maombi amekuja kuombea zile picha. Cha ajabu baba yetu wa kiroho akamwambia mama, hii picha huyu mtu anasumbuka. Na kweli nilikuwa ninasumbuka sana. Ikabidi tushuke niende hospitali. Lakini cha kushangaza nikaenda hospitali, nikawekewa drip, nikachoma sindano, lakini hamna chochote kilichofanyika. Cha kwanza drip zile zilikataa kuenda, yani zikawa zinakataa kushuka chini, zinapanda juu tu. Nikasema Mungu aliyenipandisha kwenye hii safari lazima nifike. Namshukuru Mungu nilitoka kule salama nikafika salama, na nilivyofika huku sikuona ugonjwa wowote ule, na nimejifungua. Namshukuru Mungu nimejifungua salama na mtoto wangu yuko salama. Mungu akubariki baba kwa maombi.
Kwa hiyo kumbe tuliwahi kutabiria mapicha.
Ndio.